Habari gani mtazamaji wa Mashwishwi TV, karibu tena katika uchambuzi na utizamaji wa magoli matatu ya Young African dhidi ya Geita Gold, mchezo ambao umechezwa katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, ambapo maelfu ya mashabiki wa Young African kutoka Dar es Salaam lakini pia wanaoishi Mwanza wameweza kusafiri kwa ajili kwenda kushuhudia mechi ambayo inakwenda kubadilisha matokeo na mtazamo wa maumivu ambayo Young African aliyapata kutoka Mbarali Mbeya kule ambapo alipigwa na EF goli 2-1, ambacho ni kitu ambacho hakutarajia. Lakini leo Young African amepindua meza na kuweza kuwaonyesha mashabiki wa Young African heshima kubwa sana. Goli la kwanza, goli ambalo liliandikwa na Pacome Zouzoua, goli la pili kaandikwa na Azizi Stefano Ki, goli ambalo lilipata assist kutoka kwa Pacome Zouzoua. Lakini pia goli la tatu likaandikwa na Clement, no, I mean likaandikwa na goli ambalo lilifungwa na Maxi Nzengeli, mchezaji ambaye alifunga kwa makosa yaliyochezwa na beki wa Geita Gold na wakaweza kuandika magoli 3-0, mchezo ambao umemalizika ndani ya dakika 90 huku wachezaji wote wakiwa ni salama na kadi ya njano ikiwa imetolewa ni moja tu kwa timu ya Geita Gold. Mtazamaji wa Mashwishwi TV umeweza kutizama namna mechi ilivyochezwa na mchezo ambao ulichezwa kwa asilimia 82, asilimia 82 Yanga akiwa anacheza na asilimia 18 kwa Geita Gold, namna ambavyo mchezo umechezwa kwa viwango vikubwa kabisa. Mtazamaji, nini maoni yako baada ya kupata taarifa hii? Tuandikie upande wa comment, umepokeaje matokeo ya Young African, lakini pia nini ambacho pengine ulikitarajia kipatikane kwa mechi hii ya awamu ya tano katika ligi kuu ya NBC Tanzania, ambapo Young Africa wamerejea kileleni tena kwa kuchukua na pointi 12, ambapo anafuata Simba Sports Club akiwa na pointi 12, nambari 3 akiwa ni Azam FC akiwa na pointi 10. Mtazamaji, tuandikie upande wa comment, endelea kuwa pamoja nasi. Hii ni Mashwishwi TV, the brand of East Africa.